Kwenye upande wa ajira za kazi za nyumbani tulizo nazo, naomba nisisitize, tuna vigezo ambavyo tunavyo. Wale ambao wanaweza kufanya kazi za 100,000 tumesema kabisa ni watu ambao wameishia la saba au wanajua kusoma na kuandika na wana uwezo wa kufanya kazi za nyumbani za malezi, upishi na usafi kwa kawaida, kwa sababu tunajua hawa ni traditional, ndio wale wadada ambao tumewazoea. Pamoja na tunawapa training, lakini sio training za kusema kwamba zitawabadilisha sana. Hawa wadada wanahitaji, kadiri wanavyozidi kukaa majumbani ndivyo ambavyo wanaendelea kujifunza. Na hapa naomba niseme wadada wengi waliofika form 4, asilimia kubwa kwa utafiti ambao naweza kusema tumeufanya, hawatofautiani sana na wadada waliomaliza la saba. Sasa hilo ni janga la kitaifa. Dada wa form 4 bado upeo wake unakuwa ni wa kawaida sana. Kwa hiyo ni tunasema ni wale form 4 smart. Kuna form 4 ambaye anaweza kuongea Kiingereza vizuri, anajielewa na yani kiupeo unamuona kabisa huyu ni anapamba, anajijua. Kwa hiyo hao ndio form 4 tunaowaweka kwenye level ya smart. Lakini form 4 ambao ni wa kawaida, ambao hawatofautiani na wale walioisha standard 7, hao bado wanaingia kwenye hii traditional. Alafu sasa tuna professional, sawa. Na smart hapa tunasema ni dada ambaye ana upeo wa kuweza kujiongoza, kujiongeza, kujiongoza na kujiongeza. Lakini pia ni mtu ambaye ana uwezo wa kufanya kazi vizuri za malezi, kupika pamoja na usafi. Ni dada ambaye ana uelewa wa Kiingereza lakini sio kivile. Kiingereza chetu hichi hichi kilichokuja sijui na meli. Twende kwenye professional. Sasa hapa professional tunasema ni wale ambao sasa hii kwao ni taaluma. Yaani ni mtu ambaye ameamua kabisa kusomea aidha mapishi au malezi au housekeeping, mambo ya usafi. Huyu tunamuita professional. Kwa hiyo unaweza ukawa umekuja una degree yako lakini umesoma taaluma nyingine. Kwenye kazi za ndani hatuwezi tukakupa hadhi ya professional kwa sababu hii sio taaluma yako. Hiyo ndio tofauti. Watu walioenda kusomea hizi kazi za ndani tunawapa heshima yao ya weledi kwa ngazi hii ya professional, na of course hata mishahara inakuwa ni mikubwa. Kwa hiyo ni jukumu lako au ni wewe mwanamke kuamua kujiongeza, kwa sababu tuna changamoto kubwa sana ya ajira nchini. Basi unaweza ukaenda ukasoma, mbona VETA hizi kozi ni za muda mfupi sana. Kama umeweza kusoma miaka 4, 3 na hiyo taaluma uliosomea huko mtaani huna kazi, kwa nini usiende VETA ukasoma miezi yako 3, 6 ya hizi kazi ambazo unaweza ukapata mishahara hii ya professional na ikakupatia kipato wakati unaendelea kujitafuta kwa kile kitu ambacho Mungu amekuwekea kama talanta yako. Maana kuna kazi za kuanzia maisha, halafu baadaye unajitafuta, unakuja kujipata kwenye ile talanta yako. Kwa hiyo hizi kazi zinatusaidia wakati tunajitafuta katika kuanza maisha, ndio tunakuja baadaye kukaa kwenye zile wito wetu au vitu tunavyopenda kufanya. Kwa hiyo mimi naendelea kusisitiza, karibuni sana. Unapoona matangazo yetu kabla hujarukia, hebu angalia hili tangazo linataka mtu mwenye sifa na vigezo gani. Maana watu bado mnataka kukimbilia hela nyingi. Mimi siku zote nasema tatizo sio hela, tatizo ni value ulionayo. Unaweza kuleta thamani gani? Watu hawana tatizo na kulipa. People they are ready to pay, lakini kama unaongeza thamani au value sokoni. Kwa hiyo mimi sipendagi kuona mtu akiona mshahara mkubwa utasikia hey, hiyo naiweza kabisa. Yaani hiyo unaiweza, vigezo na sifa zilizoko unazo. Kama hauna, why don't you go? Umeshaona Joyce Kiria sasa hivi anatangaza sana hizi kazi za ndani kwenye ngazi ya professional. Why don't you go VETA ukapata certificate yako? Basi ukichanganya na uwezo wako ulionao unaojisifu nao, then unakuja unaingia kwenye hii professional level. Kwa hiyo wanawake, hii ni fursa kubwa, tujiongeze, tusitake vitu vya shortcut. Tusitake shortcut. Kwa hicho ndio kitu kikubwa nilikuwa nataka niwakumbushe na niwasisitize tu kwamba kwa kweli this year mimi nataka kuwafundisha kufanya kazi kiprofessional. Tuwe weledi, tuwe na weledi kwenye hizi kazi za ndani. Mimi nataka kuziondoa kwenye kazi ambazo zinadharaulika. Ndio maana natetea mishahara hii mikubwa, lakini pia lazima tuende tukatoe huduma nzuri. Watu ili wawe tayari kutulipa, lazima tuende tukaonyeshe utofauti. Sasa tusipoonyesha utofauti, wewe unataka tu mtu akulipe hela nyingi ili iweje? Ukijinoa vizuri, ukatoa service nzuri, you will get paid. Utalipwa tu, utalipwa. Kwa hiyo tujitahidi kujinoa, tujinoe, tuwe watu wenye value. Hela zitakuja.
Lakini ukitaka hela hela hela, wakati wewe huna value, huna chochote unachoweza kuofa cha maana, uta struggle, uta struggle sana. Kwa hiyo kwa kifupi ya kwangu yalikuwa ni hayo, na nawakaribisha sana.
Twende 50-50, twende na mama, kiongozi shupavu.